Mtazamaji, shukrani sana kwa kuchagua kutazama taarifa za KTN leo. Awamu ya saba ya kongamano la ugatuzi hatimaye itafanyika katika ama kati ya tarehe 23 na 26 mwezi huu. Kongamano hilo lenye kauli mbiu ya kushughulikia mabadiliko ya anga litatoa fursa ya kuendeleza mdahalo wa kutunza mazingira, ikizingatiwa takriban watu 3,000 watahudhuria kongamano hilo. Katibu msimamizi katika Wizara ya Afya Rashid Aman amesema ni sharti kanuni za kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona zizingatiwe, huku watakaoshiriki wakitakiwa kuwa na vyeti vya kuthibitisha kupokea chanjo. Alan Ochanda anaarifu.
Baada ya kuahirisha mara mbili kutokana na hatari ya maambukizi ya virusi vya korona, awamu ya saba ya kongamano la ugatuzi hatimaye litafanyika kati ya tarehe 23 na 26 mwezi huu katika shule ya upili ya wavulana ya Makueni. Kauli mbiu ya kongamano hili ikiwa viwango vyote vya serikali kushirikiana kushughulikia hatari ya mabadiliko ya hali ya anga. Naibu mwenyekiti wa baraza la magavana James Ongwae na mwenyeji Profesa Kivutha Kibwana wamesema ni wakati mwafaka na fursa ya kipekee kwa taifa kutoa mchango wake kwa mjadala huo, kwani unawadia wakati ambapo mkutano wa kimataifa wa COP 26 unaelekea kukamilika mjini Glasgow, taifa la Scotland.
We are going to be the first country in this world that are going to hold a conference, a national conference on climate change immediately after Glasgow, which means that we are in tandem with a broad thinking in this world at the moment about issues climate. And it is even more important that we are going to deal with issues that relate to subnational governments.
We are lucky as a country to host the first subnational, the first meeting, the national meeting, but dealing with subnational climate change issues. So actually this will be a very important meeting to discuss climate change at the subnational level or devolved level or county level.
Delay has also given us time in terms of vaccinating more people here in Makueni.
To really manage the pandemic, we need to be able to vaccinate as many Kenyans as we can.
Makongamano ya awali yalishuhudia idadi ya juu ya washirika na la sasa si tofauti, idara ya utalii katika kaunti ya Makueni sasa ikigeukia makazi ya raia kwa kaunti hiyo kama makazi mbadala ya kuwasitiri wageni. Aidha, kamanda wa kaunti ya Makueni Joseph Ole Napeiyan amesema usalama tayari umeimarishwa, maafisa usalama 300 wakitarajiwa kutoa usalama wakati wa kongamano. Alan Ochanda, KTN News.
Na mtazamaji, tupate mapumziko.